Huyu mpendwa, jinsi Mungu alivyomsaidia mpaka kuzaa. Kwanza swala la kuzaa lilikuwa haliwezekani, wameroga mpaka dakika ya mwisho. Na bahati nzuri wote mliona kute mamula mara nikupe milioni tubageni. Adui wanasema watoe milioni ili kuwaachia angalau hata katoto au yeye mwenyewe. Tumsikilize kidogo.
Ilifikia hatua hadi mwanaume akabidi aniletee watoto wa mwanaume, nikawa nalea.
Unaweza kulelea
Jambo alifika akaniambia hivi, kwanza wewe mwanamke una uzazi, cha kwanza hapo nakupa hela zangu kumaliza, lea hawa watoto. Hao watoto walikuwa mwanamke wa Kahama. Nikavumilia na mimi nikalea hao watoto. Baadaye tukaishi hivyo hivyo maisha ya shida shida hivyo hivyo, mwanaume anakunyanyasa hivyo hivyo. Baadaye na mimi nikaamua nije kuokoka mahali hapa. Jumapili ikafika nikajiuliza niende kwenye IC au niende kule nilikoombewa Jumatano kwenye ibada. Basi niende tu. Nilipomwambia mume wangu hivi, mimi nataka nihamie kwenye kanisa hili naomba usiku. Akaniambia we mwenyewe tunaenda kuombewa nini? Umekunywa dawa na dawa huzai, wewe ni mwanamke gani? Lea hawa watoto. Mimi nikamwambia hivi, ipo siku na mimi nitapata mtoto. Akaniambia hivi, hiyo hiyo siku ukipata mtoto nitawatoa hawa watoto. Wewe ni mwanamke gani? Ikafika hatua hata hela ya kuemea mwanaume anakunyima, anakuambia kwani hata tusipopika kuna shida gani? Hakuna mtoto, tuko watu wakubwa, tulale hivyo hivyo. Ifika hatua kwa kweli na mimi nikaamua niokoke. Zamani nilikuwa nakuja ibadani, kutoka ibadani mwanaume anakuambia umekunywa dawa, na mimi nikamwambia bado nachemsha maji hapo. Mwisho nikamwambia mimi nimechoka mambo ya dawa, nataka niokoke nimwamini Mungu. Kwa kweli niliamini ipo siku nitapata haja ya moyo wangu. Nilikuwa nakuja huku nalia sana. Baba alikuwa anaomba muda mwingine mahitaji hata ya kanisani, lakini mimi halimu anaomba tu nipate mtoto. Naweza wengine wanaomba mahitaji mengine, lakini mimi jambo moja tu. Kwa kweli leo ningepata muujiza hata huu usiku wa leo nikapata mtoto, kwa kweli napata furaha sana.
Yaani uzae usiku mmoja tu wewe upate.
Kwa kweli siku moja ilikuwa mwezi wa 8, nilikuwa najenga madhabahu hicho kipindi.
Ndio.
Nilimuona, nilikuwa nimesafiri, mume wangu nilikuwa nimeelekea Kahama huko. Akasa akanipigia simu, mimi siji huko, kama wewe unakuja nikutumie hela nauli uje. Kama hutaki basi mimi kuja huko baada ya miezi mingapi? Mitatu. Nikawa nimesafiri kweli, nimeelekea huko nikamaliza mwezi mmoja. Sasa nilikuja Jumamosi nikakuta wapendwa wengine wamebebelea kuku, wengine wamebebelea, nikajiuliza kuna nini hapa? Sasa mimi nimetembea kwenye pochi na shilingi 1000 tu. Sasa baba akaanza kuomba eti leo tunajenga madhabahu. Sasa nikajiuliza mimi nitafanyaje na hii tatizo langu la tumbo kwenye mfuko na buku. Sasa nikajiuliza sasa nafanya
Mwe mnatembea na hela jamani.
nikamwona mpendwa mwingine amebebelea shilingi 10,000, mwingine amebebelea. Sasa najiuliza hivi, sasa mimi hii buku naenda kuifanyia nini huko? Mpendwa mwingine akaniambia hivi, sasa wewe buku hiyo nenda tu kwa sababu ulikuwa hujui. Sasa mimi naona aibu. Nikawa naenda baadaye nasema hivi watu ni wengi, nikaenda ni wakipungua. Baadaye niliamua hivi kweli hii buku niipeleke mbele ya madhabahu kwa sababu ya tumbo langu. Kweli nilichukua hiyo buku mwezi wa 8 huo, nikawa nimeenda nao kujenga madhabahu hii 1000. Nilisikia nguvu baba alipoomba linakata tumbo la chini. Baadaye nilianguka, wakanipeleka wazee wa kanisa hapo hivi chini, wakaanza kuniombea.
Kanisa tuliona
Waliponiombea nilifika nyumbani, tumbo linauma tu linauma hivyo hivyo hadi nimaliza siku 2. Hata nikashindwa kuelewa hivi tumbo inaumia nini. Huo mwezi ulipitiliza, na wa pili, wa tatu, mwanaume akamwambia hivi, kaanza kumjaribu hivi hivi, mimi siku nikibeba mimba utanipea zawadi gani? Akasema wewe huwezi ukabeba mimba, ila mimi najua nina mimba, nikamficha.
Bwana, mwezi umepitiliza na wa pili umepitiliza.
Hata siku moja akaniita tena, njoo Kahama huko walikofanyia kazi yeye. Nikamwambia mimi siji sasa hivi. Kwa nini? Amesiji tu na mambo yangu mwenyewe ndo.
Bebu kale hotelini. Akaenda kweli akala hivyo hivyo.
Ewa.
Baadaye akaja akaenda kulala na watoto wake, mimi nikabaki hapo sebuleni. Baadaye nikachukua simu nikampigia mama, nikamwanza kumwambia mama hivi na hivi mimi. Sasa naye akasikia chumbani, akasema mbona hii taarifa mimi hujaniambia, unaanza kuambia wazazi wako. Wewe ulisema mimi sina uzazi. Sababu gani nikwambie?
Kwa kuna